Hadithi hiyo qalat, mwishoni katika hadithi hiyo kuna maneno Bibi Aisha alisema, mimi kama nitaruhusiwa mwanamke hapa nilipo kuzuru kaburi, kaifa aqulu lahum ya Rasulullah, vipi niseme kuwaambia maiti nikifika pale niseme nini mimi? Niseme nini kwa ajili yao, mjumbe wa Mwenyezi Mungu? Qala, Mtume akamwambia, na hapo inaonekana dalili ya wazi wazi kabisa kuwa ni mwanamke na vile vile imemhusu jambo hili, kama hatoyafanya mambo yanayokatazwa pale. Na yeye vile vile amehusika na kuonyeka kwa maiti, amehusika na kupata mawaidha kwenye kaburi, si kama mwanamume tu, bali yeye mwanamke ndo zaidi. Maana pengine yeye mwanamke ndiye alimsahau Mwenyezi Mungu zaidi, ndo alosahau mauti zaidi kuliko hata yeye mwanamume. Basi kwenda pale kwa hakika inapatikana faida na yeye vile vile kwake. Alipomwambia kaifa aqulu lahum ya Rasulullah, qala, Mtume akamwambia quli, sema wewe Aisha ukifika pale, assalamu ala ahli diyari. Hii ni katika sigha zilizokuja katika kutoa salamu kwa kwenye makaburi. Wakati mwingine assalamu alaikum ahla dari, wakati mwingine assalamu alaikum dara qaumin mu'minina, wakati mwingine assalamu ala ahli diyari, yote sawa sawa. Wakati mwingine unabadilisha, unaleta hii, wakati mwingine hii, kwa kuwa zote zimetokana na Mtume. Kwa kuwa Mtume kafanya hii na hii, na wewe vile vile ni sunna kufanya hii na hii. Assalamu ala ahli diyari, amani ya Mwenyezi Mungu iwe juu ya watu wa miji. Minal mu'minina, katika waumini wanaume, walmuslimina, na Waislamu vile vile. Na ikitajwa na wanaume basi huwa na wanawake wanaingia vile vile. Dhikru juz'i wa iradatul kulli, hutaja sehemu ya kaumu ya watu, lakini makusudio ni wote kabisa. Wa yarhamullahu, kisha Mtume akisema katika salamu hiyo, na awarehemu Mwenyezi Mungu almustaqdamina minna, waliotangulia katika sisi Waislamu, walmustaakhirina, na wale ambao wamechelewa bado watakuja baadaye. Wa inna, na wenzetu msife moyo huko mkajiona peke yenu hamjakosa kitu, na sisi vile vile njia ndio hiyo hiyo, insha Allahu, akipenda Mwenyezi Mungu, bikum, kwenu nyinyi, lalahiquna, tutakutana. Kwa riwaya nyingine, wa inna insha Allahu bikum lahiquna, la mmoja, na hapa imekuja insha Allahu bikum lalahiquna, na hapa kwamba tutakutana, hakuna njia ya kupita, nakuja huko huko. Hadithi hii akhrajahu Muslim wa ghayruhu, ameitoa Imam Muslim na wengineo. Arabia, hadithi ya nne ili kuonyesha manfaa anayoweza kuyapata maiti. Tazama mlolongo wa hadithi hizi, hakuna hata moja Mtume kaonekana pale kwamba japo kwa ishara kidogo, japo kafika pale kaanza kwanza kusoma aya mbili tatu kidogo kwa manufaa ya maiti. La, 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 la. Kubwa lenye kumnufaisha maiti kwa hakika ni kumtolea salamu na dua kwake yeye. Yarhamullahu almustaqdamina minna walmustaakhirin, na wale walioko hai vile vile ambao wamechelewa pale, pana dua za kuombewa maiti na wenyewe waliokwenda pale vile vile. Arabia, hadithi ya nne, an Buraida qala, kutokana na Buraida amesema, kana Rasulullahi, alikuwa mjumbe wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam, yuallimuhum, anawafundisha masahaba, idha kharaju ila almaqabiri, wanapotoka kuelekea makaburini. Fakana qailuhum yakulu, basi alikuwa msemaji miongoni mwa masahaba husema haya yafuatayo kutokana na mafunzo ya Mtume, kawafundisha Mtume. Waseme nini? Assalamu alaikum ahla diyari, amani ya Mwenyezi Mungu iwe juu yenu enyi watu wa miji, minal mu'minina wal muslimina, katika waumini na Waislamu. Wa inna insha Allahu, na sisi akipenda Mwenyezi Mungu. Katika baadhi ya riwaya imekuja bikum, na katika baadhi ya riwaya imekuja bila ya bikum. Hapa bikum imetiwa kwenye bracket kwamba ziada hiyo imekuja katika riwaya nyingine, na nyingine wa inna insha Allahu lalahiquna peke yake. Kisha ikaongezeka katika riwaya nyingine, antum lana faratun, nyinyi kwetu sisi ni watanguliaji, mmetangulia tu. Mwenyezi Mungu ameandika kwenye kalamu yake kwamba nyinyi mwende mbele, sisi tuje nyuma, kama walivyotanguliana watu kwenye kuzaliwa, wengine wanakuja mwanzo, wengine mwisho, namna kama hivi, na kuondoka vile vile duniani, huyu mwanzo huyu mwisho. Hata kama kachelewa kuzaliwa inshallah, lakini kalamu ya Mwenyezi Mungu imfanya yeye atangulie mwanzo, na yule aliyozaliwa mwanzo yupo tu bado, yupo tu bado.
Antum lana faratun, nyinyi kwetu sisi ni watanguliaji, wa nahnu lakum tabaun, na sisi kwenu nyinyi ni wafuataji, tunafuata nyuma. Nyinyi mmetangulia nasi tunakuja. Hii ni sigha nyingine vile vile, yataka ubadilishe badilishe, mara umesema hivi mara hivi. Mtume yote kafundisha masahaba hivi. Kisha anamalizia as'alullaha lana, namuomba Mwenyezi Mungu kwetu sisi tulio hai huku, walakum, na kwenu nyinyi mliotangulia, al-afia, atupe uzima. Katika manufaa anayoweza kupata maiti ni kuombewa uzima huko, maana uzima duniani na akhera ndio kitu kikubwa mno. Akhera hawezi kupata mtu uzima kama hana amali njema, anapata ubaya tu, maradhi tu, anaugua tu, chakula si chakula, maji ya kunywa si maji ya kunywa, alimradi hilaki tu. Maana ya kumwombea uzima ni kwamba apate raha za peponi, ndio uzima. Kwenda kwenye uzima, mtende kuna uzima, kuna hilaki tu. Kwa hivyo suala la afya Mtume kaliweka mbele kabisa duniani na hata baada ya kufa vile vile unamwombea mtu afya. Na riwaya nyingine nitangulia mwanzo, al-afwa, msamaha, wal afya, na afya vile vile. Hadithi hii akhrajahu Muslim wa An-Nasa'i wa Ibn Majah wa kadha Ibn Abi Shayba wa Ibn Sunni wal Bayhaqi wa Ahmad, wa ziyadatani, na zile ziada mbili zile, moja bikum na nyingine antum lana faratun wa nahnu lakum tabaun. Ziada mbili zile lahum ni za hao maimamu wote jamian, kila mmoja kaipata ziada ile. Hasha, ukiwaondosha Ibn Majah wa Musliman, Ibn Majah na Muslim hakuwamo wao katika ziada ile, lakini waliobakia wote ziada zile mbili wamezileta. Hasha Ibn Majah wa Musliman, kwa kumwacha Ibn Majah na Muslim wao hawamo. Wa adhanu al-ishai biidhnillahi tabaraka wa taala. Naam. Waziyadatu thalitha, waziyadatu thaniya, na ile ziada ya pili, antum lana faratun wa nahnu lakum tabaun. Ziada ile akhrajaha Ibn Abi Shayba, ameitoa Ibn Abi Shayba min hadithi Ali, kutokana na hadithi Ibn Ali mbali ya Bibi Aisha, wa isnaduhu sahihun, na mategemezi yake ni sahihi. Wa min hadithi Salman, na hadithi nyingine Salman al-Farisi, wa isnaduhu hasanun, na mategemezi yake ni mazuri. Wa kilahuma, na zote hadithi mbili hizo mawqufun alaihima, zimeanzia maneno yake kwa masahaba wawili hao, lakini bila shaka kutokana na mtume mwenyewe, kwa sababu mtume kafundisha. Alkhamisu, hadithi ya sita yenye kuonyesha manufaa anayoweza kupata aliyezuriwa pale kaburini. Hapa pala pakubwa sana, muhimu sana kwa hoja. Ananufaika nini? Ananufaika na nini maiti? Mlolongo wa hadithi hii kwa hakika ni hoja kubwa sana, kama atavyokuja kuchambua Albani tukifika nambari 122 atazungumza kuhusu kuto kunufaika maiti na Qur'an abadan. Mlolongo wa hadithi hizi panaonyeshwa na mtume wa Mungu maiti ananufaika na nini. Utadharau, utaona basi Qur'ani simfae. Bwana we, salamu kwake yeye ndio hoja, ndo haja kubwa, na dua ndo haja, kutakiwa maghfira, kuombewa uzima huko ndo haja kubwa. Qur'ani inabaki manufaa yake ni kwa wewe ulio hai. Liyundhira man kana hayyan, imeletwa ili aonywe yule ambaye yu hai. Alkhamisu, ya tano, an Abi Hurairata, kutoka kwa Abu Huraira, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ya kwamba mjumbe wa Mwenyezi Mungu ata almaqbarata faqala, alikwenda makaburini akasema, assalamu alaikum dara qaumin mu'minina. Riwaya zote utakuta salamu ndo kitu cha mbele kabisa mtume akikifanya makaburini. Wa inna insha Allahu bikum lahiquna. Riwaya hii imekuja la moja lahiquna, nyingine la lahiquna kama tulivyoona, zote sahihi. Na sisi akipenda Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi tutakutana. Wadatu, kisha mtume hapa akasema, na masahaba wako pambezoni wamzunguka, Akasema wadatu, nimetamani mimi kwenye moyo wangu, anna, ya kwamba sisi tulioko hai sasa hivi, qad raaina ikhwanana, tungewaona na ndugu zetu vile vile. Nimetamani jambo hilo mimi, lakini hatujaonana nao ndugu zetu. Mtume katamani kuwaona ndugu zake. Ndugu zake ni kina nani? Atawataja hapa. Qalu, masahaba kidogo walilia wivu kwa matamshi ya mtume haya ya kutamani lau kama angewaona ndugu zake. Wakasema masahaba, awalasna ikhwanuka ya Rasulullah, kwani sisi si ndugu zako ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu? Qala, mtume akajibu bal, katika riwaya nyingine ni ziada ya bal, na riwaya nyingine imekuja bila ya bal. Bal antum ashabi, hapana hapana, msilie wivu, nyinyi ni masahaba wangu, cheo chenu mmepata kwa Mwenyezi Mungu, mnaitwa ashabi, masahaba wangu. Wa ikhwanuna, na ndugu zetu, alladhina, ni wale ambao yatuna ba'du, watakuja baadaye, sisi hatukutani nao, tutaondoka duniani, watakuja baadaye. Hapa bila shaka sisi tumebahatika kuwemo katika orodha ya ndugu zake mtume, ni ndugu za kidini bila ya kuhusiana. Anataja kwamba anatamani mtume laiti angetuona sisi. Unafikiri fahari iliyoje hiyo kwa mtume Mwenyezi Mungu? Basi inabidi yule ambaye katamkiwa hivyo na mtume autekeleze ule udugu hasa uliopo baina na mtume kwa kumfuata vilivyo hasa alokuja nalo, na si kumuudhi kwa kuvumbua mambo ambayo hakuyaleta. Atakuwa mtu anaukataa mwenyewe udugu na mtume. Katamani mtume angeliwaona ndugu zake. Alipoulizwa na masahaba, kwani sisi ndugu zako ya Rasulullah? Akasema la la la, antum ashabi, nyinyi msio na shaka ni masahaba wangu, mna daraja yenu mbali kabisa. Wa ikhwanuna, na ndugu zetu, alladhina, ni wale ambao yaatuna ba'du, watakuja baadaye. Wa ana fartuhum, na mimi yani mtume mwenyewe nitawatangulia ala alhaudhi, kwenda kwenye haudhi siku ya Kiyama. Nitafika pale mwanzo kabisa, mnangojea ndugu zangu niwanyweshe kwa mkono wangu sharbata ma'in, kinywaji cha maji ambayo la yadhma'u ba'daha abadan, hawatokuwa na kiu tena baada ya kuonjwa kinywaji hicho watu. Alhaudh, atapewa mtume haudhi, ni kinywaji cha ajabu kabisa hicho, hajapata mtu kupitisha kwenye koo lake kinywaji kama hicho, ladha yake ajabu kabisa, na kiu maisha haitakuja tena. Na siku hiyo ni siku ya kiu kubwa, ni siku ya kukaa uwanjani watu. Watadnu shamsu qadru milu, jua likurubia kiasi cha mili moja tu. Ardhi imebadilishwa, haijulikani kama itakuwa ya shaba au aluminium au ya dhahabu au ya kitu gani, lakini sio ya udongo iliyozoeleka. Yauma tubaddalu al-ardu ghaira al-ardi, siku itakayobadilishwa ardhi si ardhi iliyozoeleka kwa binadamu. Wasamawatu, na juu vile vile ilodaa ilopaa na izuliwa iliyoko juu, vitaonekana vitu vingine, si jua na mwezi na nyota na kadhalika, vitu vingine kabisa. Wabarazu lillahi alwahid alqahar, na wahudhurie viumbe vyote kwa Mwenyezi Mungu aliye mmoja mteza nguvu, akitaka sitake tahudhuria pale. Wakati huu ni wakati wa dhiki. Anasema Mtume, mimi nitawatangulia kwenye haudhi, kila aliye wangu ndugu yangu aje kuja pale nimuondoshe kiu ya kukaa pale kwenye yaumul mahshari, siku ya mkusanyiko hiyo. Faqalu, masahaba wakamuuliza Mtume, kaifa taarifu, vipi utawatambua man lam yati ba'du, wale ambao hawajaja bado, min ummatika, katika umati wako ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, utawajuaje kama hao ndio ndugu zako katika umati wako? Faqala, Mtume akamwambia, nitawajua na nitakupeni mithali moja tu. Nyinyi wengi kati yenu mna wanyama mnafuga, nitakupigieni mfano katika wanyama wenu mnawafuga. Araaitum, mnaonaje? Lau anna rajulan, lau kama mtu lahu khailun, anaye farasi wake mwenyewe, farasi wake huyo ghurran muhajjala, ni mwenye kung'ara katika uso wake, katika mapanja anapiga weupe. Aliposema ghurran muhajjala, chini anayefasiri maneno haya anasema bidhammin, natamkwa ghurran kwa dhamma ya aini, fatashdidun, na kutiwa shadda katika re, ghurran jamu al-aghari, ni wingi wa aghari. Na aghari ni nini?
Aghari huwa al-abyadu alwajhi, ni weupe katika uso, kung'ara uso, kung'ara mapanja. Muhajjalina, na tamko muhajjalina ismu maf'ulin, ni jina la mtendeo wa kitendo, min at-tahjili, katika tahjili. Almihjalu, na mihjalu min ad-dawabi, ikiwa inatumika kwa wanyama, basi allati qawaimuha baydun, ni wale ambao miguu yao inakuwa meupe na sura nyeupe. Basi unaonaje kama mtu anaye farasi wake, farasi huyo ghurran muhajjala, anamemetuka viungo baina ya uso na mikono na miguu, farasi huyo anang'ara kwa weupe. Je, kama farasi huyo ana sifa kama hiyo, baina dhaharai khailin, yuko katikati baina ya farasi duhmin buhmin, waliokuwa wamechakaa chakaa, weusi weusi wa rangi rangi. Na maana ya hiyo duhmin buhmin bidummataini, zinatamkwa hizo vile vile kwa dhamma mbili, au bisukuni thani, au kutiwa sakna ile ya pili. Wa huwa al-ashharu, naye kutiwa sakna ni mashuhuri zaidi. Lilizdiwaji, kwa ajili ya kuweka kizakiza rangi zao. Wa huwa taakidun, nayo ni kutilia nguvu. Buhmin, na tamko buhmin jamu adhumin, ni wingi wa adhumin. Wa huwa al-aswadu, nayo ni rangi nyeusi. Kwa hakika farasi mmoja anang'ara kwa weupe, yuko katikati ya farasi wawili weusi, au hata kama watakuwa wengi weusi rangi mbalimbali. Je, Mtume anasema alla yaarifu khailahu, mwenye farasi mweupe pale hatomtambua farasi wake kama yule pale ndo wangu mimi. Farasi mweupe katokeza katika farasi waliokuwa rangi mbalimbali. Mtu kavaa kanzu nyeupe, yuko katika kundi la watu ambao labda ni wanawake. Wanawake wana mabuibui meusi na mengine rangi mbalimbali, na mwanamume kavaa kanzu nyeupe. Hivyo kweli hatajulikana kama yule pale kavaa kanzu nyeupe? Basi masahaba walibidi wakubali. Qalu bala ya Rasulullah, wakasema kwa nini mjumbe wa Mwenyezi Mungu, lazima tamtambua mtu farasi wake. Qala, basi mtume akasema, fa innahum, hao ndugu zangu ambao sijawaona na nitawatambua, yaatuna yauma alqiyamati, hakika wao watakuja siku ya kiyama, ghurran muhajjalina, wakiwa na viungo vyenye kumemetuka nuru, min alwudhui, kutokana na kutawadha, uso, mikono, miguu, wakitoka makaburini wanang'ara, huwezi kuwatizama. Nuruhum yasaa baina aidihim, nuru yao mpaka inamurika mbele yake, mbele mtu hawezi kutazama, fua macho akiona. Na watu waliokuwa hawana udhu, hawana kuswali. Yauma tara almunafiqina walmunafiqati, siku utakapowaona wanafiki wanaume na wanafiki wanawake, mambo yao yamekuwa mabaya kabisa kabisa. Wanawaambia Waislamu wenye nuru kali, undhuruna naktabis min nurikum, tungojeni jamani tupate mwangaza nuru yenu jamani, kwa hisani zenu. Watu hawaoni mbele, kiza totoro, wanapita wakijikwaa, wakajipiga, wakiumia, kabla hata hukumu ya kwenda motoni bado wako katika hilaki hiyo. Wataambia wenzi wao, undhuruna naktabis min nurikum, qila irji'u waraakum faltamisu nuran, wataambia wapi? Rejeeni nyuma yenu mnakotoka duniani huko ndiko mkaitafute nuru, na wakati umeshakupiteni sasa, basi nuru hamna. Kwa hiyo Mtume anasema watatoka makaburini mwao ghurran muhajjalina, wenye kumemetuka viungo baina ya uso, mikono, miguu, min alwudhui, kutokana na athari ya udhu. Yaquluha thalatha, Mtume akatamka maneno mara tatu, kisha akasema wa ana fartuhum ala alhaudhi, nami nitawatangulia kwenye haudhi. Ala, tambueni enyi masahaba na kila tosikia hadithi hii, la yudhadanna rijalun, watasongomana watu, minkum, kati yenu nyinyi Waislamu, an haudhi, kwenye haudhi langu kulifikia pale kiburu kikubwa kitakuwa, kila mmoja ana haha ulimi nje kama mbwa kiwe kumtoa roho, anahangaika. La yudhadanna, watakuja kusongomana rijalun, watu, minkum, kati yenu, an haudhi, kutoka na haudhi langu, kama yudhadu albairu, kama vile ambavyo husongomana albairu, nyumbu, addalu, waliopotea, anadiyahum, kwa kumngojea yule muhitaji wao, yuko wapi, nani anawaita, wapi wende akapate maji, namna kama hivyo. Ala, sikilizeni, nitatoa ukelele mimi nseme halum, umati wangu njoni huku, mimi niko huku. Ala halum, fayuqalu, basi mimi nitajibiwa wakati huo nisemwe, paseme na malaika kunambia, innahum qad baddalu ba'daka, hao unaowaita wengine walibadilika hivyo.
Walibadilisha baada ya kuondoka wewe duniani, wakafanya ibada nyingine ambazo wewe mtume hukwenda nazo.
Walibadilisha dini baada kuondoka wewe.
Walikuwa na mambo chungu nzima. Walam yazalu, tena katika riwaya nyingine hawajaacha watu hao, yarjiuna ala aqabihim, kurejea nyuma kwenye visigino vyao moja kwa moja, kila siku arejea tu, arejea tu, wanaacha dini, wanaacha dini, mpaka imekuwa mwendo wako mtume haujulikani tena. Sasa kijulikanacho ni mazushi yao tu walionayo. Nikiambiwa hivyo, faakulu, nami nitasema ala, tambueni, suhqan suhqan, nikopotelea mbali, sina haja naye, sina haja naye ambaye kabadilisha dini niliyokuwa nayo mimi akafanya nyingine. Suhqan suhqan, nikopotelea mbali kabisa. Hadithi hii akhrajahu Muslim wa Malik wa Nasai wa Ibn Majah wal Baihaqi wa Ahmad, wa ziyadatu, na maneno yaliyozidi katika riwaya hizo, kulluha lahu, zote ni zake yeye Ahmad, illa al-akhirataini, isipokuwa mbili za mwisho, fa innaha, hakika ziada hizo, libni Majah, ni za Ibn Majah, wa limaliki thalatha, Malik yeye ziada ya tatu, athalathatu alula, tatu za mwanzo za Malik, maa sadisa, pamoja na ziada ya sita, walinasai alula wa thania, na kwa Imamu Nasai yeye ziada yake ni ile ya mwanzo na ya tatu tu. Wa fil babi, na katika mlango huu, an Bashir ibn al-Khasasiyya, kutokana na Bashir al-Khasasiyya, waqad dhakartu lafdhahu, na nimetaja mimi tamko lake, fi ta'liqi, kwenye kitabu ta'liqi, fi ta'liqi, katika kuelezea komenti zangu kwenye kitabu hichi hichi, ala almas'alati, kwenye mas'ala namba 88 kwenye sahifa ya kitabu 135. Wa an Ibn Abbas, na vile vile kutoka na Ibn Abbas, lakini ya Ibn Abbas wa fihi dha'fu, ndani yake mna udhaifu, kama yaati atanbihu, kama itavyokuja baadaye tanbihi hiyo, alaihi, juu ya hadithi hiyo, fi khatimati almas'ala, wakati tukifika mwisho wa mas'ala alatia, yafuatayo baada ya haya, baada mas'alatin, baada mas'ala haya. Wa an Amru, na vile vile kuna hadithi nyingine an Umara wa ghairihi, na wengineo, wa fiha dha'fun, hata hiyo vile vile mna udhaifu, kama bayanahu al-Hafidh, kama alivyobainisha Hafidh al-Haythami fi al-Majmu'i, kwenye kitabu al-Majmu'. Wallahu a'lam, Mwenyezi Mungu ndiye ajuae. Inshallah tukija tutaondokea katika nambari 122, ambapo hapo sasa Albani anataka kutoa kuhusu kisomo cha Qur'ani wakati wa kuzuru makaburi, makaburini pale. Je, hukumu yake ni nini? Kinaweza kumpatia manufaa maiti au vipi? Hiyo ndo darasa inayokuja baadaye. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل والتفاسير وارزقنا اتباعه. اللهم زينا بزينة القرآن وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على النحو الذي يرضيك، واجعله حجة لنا لا حجة علينا يا رب العالمين، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أصلح ذات بيننا وألف بين قلوبنا واهدنا سبل السلام، ونجنا من الظلمات إلى النور، وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا كربا إلا فرجته، ولا عيبا إلا سترته، ولا دينا إلا أديته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا حاجة هي لك رضا إلا قضيتها يا أرحم الراحمين، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين.
Allahumma ighfir lana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna sighara. Allahumma ighfir lana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna sighara. Allahumma a'tiq riqabana wa riqaba abaina wa ummahatina minan nar. Allahumma a'tiq riqabana wa riqaba abaina wa ummahatina minan nar birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wa aqimis salah.